Ama jambo la tatu, alwuduu, ni jambo la kutawadha. Mwanadamu atakapotawadha vyema kama alivyofundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna budi lazima atafutiwa makosa na madhambi aliyoteleza akayafanya. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man tawaddaa, yoyote mwenye kutawadha, fa ahsana alwudua, akatawadha vyema, yani kama alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, kharajat khatayahu min jasadihi, yatatoka makosa yake kwenye mwili wake, zitafutwa dhambi zake kutoka kwenye mwili wake, hata takhruja min tahti adfarihi, mpaka yale makosa na madhambi yanatoka kupitia kucha zake. Allahu akbar! Yule ambaye atakaa sehemu ya kutawadhia akawa mwenye khushuu, akawa mnyenyekevu na mwenye utulivu, likawa linamshughulisha jambo la udhu peke yake, wala haongei na mtu mwingine, anaangalia ibada ya udhu. Wakati ule unatawadha, kila kiungo unachofikisha maji yako, dhambi zinafutwa kutoka ndani ya mwili wako. Lakini maal asafi shadid, njoo sehemu ya kutawadhia pale ndiyo sehemu ya kujuliana hali. Kwanza, watoto wameamkaje? Haya, mke wako aendeleaje? Yule mtoto shule alifaulu? Na lile jambo ulifanikiwa? Habari zinaanzia sehemu ya kutawadhia. Stori zote ziko pale sehemu ya kutawadhia. Wengine watasengenya humo, umbea utapitia humo, sehemu ya kutawadhia. Kumbe sehemu ya kutawadhia, lau ukiwa makini, ikawa unatawadha vyema kwa utulivu na khushuu, wakati ule unasamehewa na kufutiwa dhambi zako. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 245. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6169. Hilo ni jambo la tatu.